Bwana Haji Sunday Manara ametupa dongo kwa wachambuzi, anakwambia ya kwamba mnaisema Yanga huko, lakini mkutana na tajiri Engineer Hersi mazoezini, mnaomba hela mlipiwe kodi, mfanye hivi. Bwana, hii vipi? Naona imekuwa ishu kubwa sana, kina Jemedari Saidi, akina Wilson Huruma wanaonekana kupaniki sana na hichi kitu ambacho Manara amekiongea hii.
Unajua kwanza mwezi huu ulikuwa mwezi mkubwa sana. Ni mwezi mkubwa sana kwa pande zote mbili, kwa Wakristo na Waislamu. Sisi tumemaliza, Wakristo sisi tumemaliza kipindi cha Kwaresma. Ya Waislamu wanaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. Sasa mimi sikutegemea, mimi binafsi mtu kama mimi sasa kwanza simlaumu Manara, namlaumu Engineer Saidi. Kama Jumaa waliomba msaada kwa matatizo yake na akamsikiliza, afu baadaye unakuja ule msaada wake unakuja kufanya kama promotion, afu Jumaa baadaye akati kwenye yule ni mwandishi wa habari, ni mchambuzi, ana principles za kufanya kazi. Kwa hiyo hawezi kukisifia kitu kwa sababu tu kwamba kapewa msaada na mimi na wewe basi akusifie. Ataingia kwenye njia zile za uandishi, atatoa zile pointi za uandishi bila kuangalia upande wa pili au kwa nini au kwamba alisaidiwa ndo andika hivyo. Kilichotokea ni mambo makubwa, lakini nachoshukuru kwamba kuna baadhi ya wachambuzi ambao wameonekana kukemea sana ile swala. Umeona kina Jemedari wanaandika, kina Huruma wanaandika. Manara anafikia kipindi anakwambia sasa kwamba akiendelea yeye atatoa mpaka zile screenshot na atazi screenshot zile afatazituma kwenye mitandao. Kwa Manara mimi sishangai, ashaita press kwa mke wake, kumchamba mke wake. Sasa utasema huyu ni mwanaume kamili. Kwa Manara mimi sishangai. Yaani yule yuko nusu kwa nusu yule.
Nusu kwa nusu, hamna wasiwasi naye.
Yule yuko nusu. Yaani mimi na sasa naye Manara yuko nusu kwa nusu. Yaani yuko kwa mwanamke yupo, kwa wanaume yupo. Yaani yupo katikati. Yaani sijui yuko yaani mwanamke au mwanaume.
Kwa kuna wasiwasi.
Sija kuona play, yani mtu kaitisha press conference ya waandishi wa habari, anamchamba mwanamke aliyemwacha na analia na kutoa siri zote. Kwa hiyo hichi cha Jumaa hayo ni mwendelezo ya yule mtu. Lakini sasa mimi namlaumu nani? Namlaumu Engineer Saidi. Kwa mwezi huu mtukufu, kama kweli tuna hofu ya Mungu, tunaingia tunafunga, na tunaona viongozi wengi wachezaji, tunaona hata wadhamini wakubwa, tunaona wanamuziki, tunaona hata hao watu wakubwa wanafadhili vitu, wanatoa futari, wanatoa wahitaji kwa kipindi kama hiki. Sasa unafanya kitu kama kile, je, unafanya kwa kujionyesha au kwa kusaidia kweli, kwa kutokana na mwezi huu tunataka tutoe toba kweli, kwa toba ya moyoni kabisa kwa watu?
Sasa mnaisema vibaya Yanga.
Hiyo ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari anapoongea kitu aongei kwa sababu yeye kapewa msaada. Ule msaada wake sio kama ndio fimbo. Ushaelewa sijui? Ule msaada wake uwe kwa sababu anakuja msaada mtu ana shida zake binafsi. Sio shida za kwenye mitandao, labda kwenye uchambuzi wake. Mimi nakuja na shida bro, mimi na shida hiki na hiki na hiki. Nimekwama, labda mtu wangu anaumwa sana, mahesabu zangu za mwezi huu bado ziko mbali, naomba nisaidie ili niweze kukamilisha mipango yangu ya matibabu ya mtoto au ya kodi za nyumba. Unanisaidia. Unatoka pale unaenda kunitangaza kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi huu, kwa mwezi wa Kwaresma. Wewe una dini, una hofu ya Mungu.
Kwa Manara hana dini.
Sio maana mpaka wewe Engineer Saidi kama unasema ni Muislamu sio Muislamu. Hamna Muislamu wa vile. Kwa sababu bro tunaona kina Alikiba tu wadogo wanafanya vitu vikubwa sana lakini hawajionyeshi.
Naona
Wanatoa misaada mikubwa sana kwa watu.
mzee wa Jambia akawekwa pale anaomba hela, akakunja mikono hivi anaomba hela.
Yeye sasa kwake ni sawa. Yeye Manara kwake yeye sawa, alipaga msaada yeye pale.
Mzee wa Jambia anakwambia hadi kawa mpole anaomba hela.
Yeye kwake sawa, lakini wakiomba wenzie keo. Si ndio machawa walivyo.
Sasa kwa nini wachambuzi wamepaniki sana? Maana imewagusa kina Jemedari.
Kuigusa imewagusa tasnia nzima kwa sababu umemsikia Jemedari alivyoongea. Wengi wanaomba misaada. Sio kila msaada mtu anamuomba basi muanike. Umeshaelewa sijui? Watu wengi wanaomba misaada na hata huyo Manara mwenyewe anaomba misaada. Kila mtu anaomba msaada. Nchi inaomba misaada.
Wanakuambia eti Manara chawa.
Bro, nchi inaomba misaada.
Manara wewe ni chawa. Manara chawa.
Sasa chawa mara ngapi? Wewe kwenye uchawa kapitiliza, wewe kunguni. Unajua kunguni anakaa kwenye mwili.
Chawa wa bosi anakuwa kimbelembele sana.
Nakwambiaje kwenye uchawa yule kapitiliza, yule kwa kunguni. Yaani kunguni anakaa kwenye hivi atoke kama kupe vile atoki. Yaani ukitaka kumsema bosi wake yani kama vile unamgusa yeye yani. Yaani bora umguse kitu chochote kile umguse, lakini sio umseme tajiri, umseme bosi wake.
Sana mtoto anaitwa Ghalib.
Ndio tatizo la kuanzia hapo sasa. Mpaka majina ya watoto na majina mabosi ili ndio kupata msaada. Bro, mtu kama akitaka kukupa msaada anakupa msaada hata kama mtoto wake hujampa jina lake au kwa chochote kile, akiamua kutoa msaada anakupa tu.
Nataka mtoto aishi vizuri.
Kuishi vizuri sio tatizo. Yule na familia yake. Garibu itaenda ataondoka. Sisi tunaona kazi, kunaona matajiri wengi wanaishi hivyo. Umeona? Tajiri anaweza kukaa naye vizuri kabisa. Lakini baadaye Garibu ana utawala wake na watoto wake. Yule ni tajiri mkubwa. Mwisho wa siku ataachia management ya watoto wake. Wao nao wataingia na system yao. Wataingia na watu wao. Na tayari ushampa jina Garibu. Alafu Garibu anakuambia hamna Garibu ambaye mwenye njaa kali. Kuna Garibu ana njaa kali. Garibu ana hela. Wewe mtu Garibu anauza kahawa, Garibu wapi? Garibu gani?
Bwana, hayo ni maneno ya Alberto Simba, ametoka kuzungumza naye habari nyingi sana tumepiga hapa, lakini kwa vitu vingi zaidi vya michezo, burudani nyingi sana vitakujia hapa hapa ndani ya Battle TV. Asante.